Bwana, kwenye vichwa vya habari magazetini hii leo, nimekusogezea hapa magazeti ambayo ni toleo la leo, toleo la Februari 10. Haya bwana, 2020. Bwana, tunaanza na gazeti la Mwananchi ambalo siku hii ya leo limeandika Kinana Makamba giza nene, kitendo cha makada hao waandamizi wa CCM kutoitikia wito wa kuhojiwa kimezua sintofahamu. Na kwenye habari picha hapa tunao hawa wazee kwenye ukurasa kabisa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, mzee Makamba lakini pia na mzee Kinana hapa wakiwa wamevalia zile sare zao za Chama cha Mapinduzi CCM, zile nguo za rangi ya kijani. Bwana, habari hii unaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine, mwekezaji aliyeomba kuisaidia watoto yatima anaswa akilima bangi. Habari hii bwana unaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti hili la Mwananchi, ndio limeandika hivyo siku hii ya leo. Hatari kweli kweli. Mwekezaji huyu aliomba kusaidia watoto yatima, lakini bwana yeye amenaswa akijihusisha na kilimo cha bangi. Nadhani tunaifahamu bangi kweli kweli matumizi yake. Gazeti hili la Mwananchi ndio limeandika habari hizo. Lakini habari nyingine, angalizo la WHO kuhusu virusi vya corona kwamba liamshe Wizara ya Afya. Habari hiyo unaipata kurasa namba 31 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Siku hii ya leo Jumatatu ya Februari 10 ndio limeandika hivyo gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika daa yaongoza mapato vigogo 20 kikangoni, ukurasa namba 2 kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Haya bwana, vigogo 20 kikangoni. Lakini habari nyingine, serikali vikoba havitafutwa vitarasimishwa kupewa leseni. Haya, habari unaipata ukurasa namba 3, vikoba. Kina mama hapo wakisikia vikoba vikoba hivi ndio mambo yao hasa kule bwana. Havitafutwa na badala yake vitarasimishwa kupewa leseni. Lakini habari nyingine, Mwamposa aibuka na baba yake. Habari hii ukurasa namba 3 kwenye gazeti hili. Tunamkumbuka sana huyu ndugu, huyu ni mtumishi huyu wa Mungu. Mwamposa aibuka na baba yake. Kurasa namba 3 tu unapata undani wa habari hii kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania ndio limeandika hivyo Jumatatu hii ya leo. Habari nyingine, mzungu anaswa na keki jamu asali za bangi. Mzungu anaswa na keki jamu asali za bangi.